Gereza la Kibabe. Gereza la Kibabe liliitwa kambi ya wanyama wa binadamu. Liliinuka katikati ya nyika kavu, likizungukwa na kuta nene za zege na waya za miiba zilizopitishiwa umeme. Ndani yake walihifadhiwa watu waliotajwa kuwa hatari zaidi: wauaji, wezi wa kivita, majambazi wa silaha na viongozi wa magenge. Kila mfungwa hakuwa tu jina kwenye orodha ya polisi, bali alibeba alama ya maisha yake kwenye ngozi yake, tattoo. Tattoo zilikuwa kama hati za mbulisho, haziwezi kufutika, hazikudanganya. Ulipoingia Kibabe, kabla hata ya kuuliza mtu jina lake, uliangalia alama kwenye mikono, kifuani au usoni. Ziliambia hadithi ya damu, usaliti na uaminifu. Mambo ya ndani. Mara baada ya kufungwa, kila mfungwa alipelekwa kwenye ukumbi mkubwa unaoitwa ukumbi wa ndoto zilizovunjika. Hapo ndipo sheria zisizoandikwa za gereza zilihubiriwa. Kulikuwa na makundi manne makubwa. One, Simba wa Kibabe, wenye tatuu za simba au taji. Walijiona viongozi wa heshima, wenye mamlaka ya mwisho kwenye magereza. Nyoka wa usiku, waliobeba alama za nyoka, mkia ukizunguka mkono au kiuno. Hao walijulikana kwa ujanja, upelelezi na usaliti. Mamba wa kivita, wenye tatu za mamba au maji ya mito. Hao walikuwa wapanga mipango ya kutoroka, kila mara wakibuni njia mpya za kuondoka. Makaa ya moto, waliosheheni miili yao kwa tatu za moto na majivu. Walijulikana kwa ghasia, vurugu na kuanzisha vita ndani ya gereza. Sheria kuu moja ilitawala: tatu yako ndio uhai wako, ukiidanganya unakufa. Kiboko, mfalme wa ndani. Kiboko, ambaye jina lake halisi lilikuwa Ramadhani Juma, alikuwa hadithi hai. Alikuwa mrefu, mwenye mabega mapana na kifua kilichochorwa fuvu la kichwa likiangalia chini, alama ya kifo kisichohesabu. Kila upande wa shingo yake kulikuwa na pembe za kifaru zikionyesha uimara na ukatili. Kiboko alikuwa kiongozi wa Simba wa Kibabe. Hakukuwa na sauti kubwa zaidi ya yake. Wakati alipopita kwenye korido, hata walinzi walipunguza mwendo wao. Vuta ni kuvute ya makundi. Gereza la Kibabe halikuwa nyumba ya utulivu. Usiku mmoja, wakati upepo wa jangwa ulipolia juu ya minara ya ulinzi, kulizuka vita vya ghafla. Nyoka usiku walishutumiwa kwa kuiba chakula cha simba wa Kibabe. Mabishano madogo yakageuka kuwa mapambano ya damu. Vijana wenye miili iliyochorwa nyoka walijitupa kwa visu vilivyotengenezwa kwa sehemu za chuma za vitanda. Simba walijibu kwa nondo walizoiba karakana. Ndani ya dakika 10, ukumbi mzima ulikuwa umegubikwa na kelele za maumivu, damu ikitiririka sakafuni na walinzi wakilazimika kupiga mabomu ya machozi. Lakini nyuma ya ghasia hizo, mpango wa siri ulifichuka. Siri tatu za Kiboko na washirika wake hazikuwa mapambo tu, zilikuwa jumbe za kificho. Kwa macho ya kawaida zilionekana michoro ya wanyama na alama zisizoeleweka, lakini kwa wenye akili ya ndani, kila mstari ulikuwa alama ya ramani. Mstari mdogo wa msalaba kifuani ulikuwa dalili ya mlango wa dharura uliofungwa nyuma ya karakana. Mchoro wa jicho lenye machozi kwenye bega uliashiria kamera ya usalama iliyo na upofu wa sekunde 5. Hata alama ya namba 3 chini ya kiwiko ilikuwa muda sahihi wa mlinzi kubadilisha zamu. Kwa miezi mingi, Kiboko na kundi lake waliandaa njama ya kutoroka. Mpango wa usiku wa mwisho. Siku moja, taarifa ilivuja kwa mlinzi mchanga aliyeitwa Daudi. Alihofia maisha yake, lakini hakuthubutu kumchongea Kiboko. Ndani ya Kibabe, kumsaliti mfungwa wa heshima ilikuwa sawa na kujinyonga mwenyewe. Usiku wa mwezi mpevu, simba wa Kibabe walikusanyika gizani. Walitumia alama zao za tatuu kama njia ya mawasiliano. Walipopeana mikono, waligusa sehemu maalum ya tatuu zao kama neno la siri. Mlipuko mdogo ulisikika kutoka kwenye karakana. Ilikuwa mwanzo. Walikimbilia kupitia njia ya siri, wakipita kamera zilizopofuka na kufungua mlango wa dharura. Lakini wakati wakikaribia ukuta wa mwisho, ghafla nyoka wa usiku walijitokeza. Hawakuwa tayari kuacha simba wa Kibabe watoke peke. Vita vikubwa zaidi vikazuka, vita vya tatuu. Kelele za mapigano, visu vya chuma, damu na ya walinzi vilichanganyika. Hakuna aliyekuwa salama. Mwisho wa kihistoria, Kiboko alifika karibu na ukuta, akainua kamba ya chuma, lakini milio ya risasi ilisikika kutoka juu ya mnara. Walinzi hawakuwa wavumilivu tena. Miale ya risasi ilikatiza hewa na wafungwa wengi wakaanguka. Kiboko hakufa, lakini alijeruhiwa. Alipogeuka kuangalia nyuma, akaona kaka zake wa simba na maadui zao nyoka wamelala chini, damu ikitiririka, miili ikipambwa na tatuu zao za mwisho. Asubuhi ilipofika, gereza la Kibabe lilikaa kimya. Kuta zile zile, waya ule ule, lakini hewa ilikuwa nzito kawaida. Kiboko alilazwa kwenye chumba cha wagonjwa, macho yake yakitazama dari. Tatu zake ambazo zilikuwa ramani ya uhuru, sasa zikawa alama za kushindwa. Na hivyo gereza la Kibabe liliendelea kubaki mahali ambapo tatuu hazikuwa tu mapambo, bali zilikuwa uhai, kifo na hadithi ambazo haziwezi kufutika.